Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku, tuko hapa na Jaku Boy ya Mwijaku pamoja na Posh Queen. Unaona bwana, Mwijaku pamoja na Posh Queen. Hapa kuna video bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Mwijaku akiwa na Posh, na hapa alikuwa akimpakulia Posh chakula kwenye tamasha lile la Malkia wa Nguvu, siku ya wanawake duniani. Naona bwana, na Posh bwana alikuwa ni miongoni mwa watu walioweza kufika pale. Sasa ilipofika muda wa chakula, Posh Queen akawa anaenda kupakua chakula. Mwijaku bwana alikuwa amekaa tu sehemu anasikilizia mchongo. So alipomwona Posh bwana ameenda kuchukua chakula, ikabidi Mwijaku bwana amke na kwenda kuchukua sahani ambayo Posh alikuwa akiipakulia chakula na kusema siwezi kukaa alafu nikamwacha shemeji anajipakulia chakula mwenyewe. Haiwezekani. Mimi kukaa alafu shemeji anajipakulia chakula mwenyewe. So Jaku Boy kama Jaku Boy ikabidi aamke na kwenda kumsaidia kupakua chakula, kitu ambacho kiukweli kilifurahisha watu na maana yake Harmonize kula alipo watu wakasema jamaa anajisikia faraja kuona mwanamke wake kuna mtu ambaye anamjali kweli kweli, unaona bwana, ambaye ni Mwijaku. So nitakuwekea video, utaiangalia hiyo video, lakini nitakupitisha pia kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa hapa. By the way, imepostiwa na Clouds FM TZ. Naona bwana. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba Posh Queen mjengoni, Mwijaku akimpokea shemeji yake kwa bashasha, anasema kwamba mjengo una nini jamani? Akaja akasema kwamba nimemwonea huruma huyo dada mwenye miwani, shepu yake kama yangu. Akaja akasema pia kwamba anasemaje Nei Paula huyo. Akaja akasema pia kwamba umenifanya nirudi kuangalia tena kwa mara nyingine. Mwingine pia akaja akasema wewe ndio safi kabisa, kwa sababu kwamba yani inaumiza mimi shepu kama mwiko alafu mtu apite na huo mshepo du. Akaja akasema pia kwamba nimecheka kwa uchungu, Mungu anisamee, kwa sababu kwamba mshepo wa kugeuza shingo nyuma. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe mjinga sana, kwa sababu kwamba unatucheka tu sio na mishepu, kwamba unatucheka tusiokuwa na mishepu, dhambi hiyo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hana naniliu ya Uturuki huyo. Yakaja akasema sasa wanaume mnataka sisi vimbaumbau au minyama, anasema mnatuchanganya, kwa sababu kwamba yani hata mimi ningelikuwa ni naniliu ningeenda chapu, sio kwa shepu bapa hiyo nilionayo, alafu anapita mtu mwenye shepu kubwa kama hiyo. Yakaja akasema pia kwamba kwani huyo kaka anasema kwamba kwani huyo kaka hana mke na watoto? Yakaja akasema pia kwamba hilo siri za mwama. Yakaja akasema pia kwamba ndio kazi yake hiyo, na hiyo ndio moja ya job ambayo inampa pesa. Yakaja akasema kwamba wanakula na kulala pazuri kwa kazi hizi hizi zinazo kushangaza. Yakaja akasema pia kwamba kwani na hilo joto la Dar es Salaam mawifi wetu na hiyo nguo haungui, kwamba kwani na hilo joto la Dar es Salaam wifi yetu na hiyo nguo haungui. Yakaja akasema mwache bwana. Yakaja akasema pia kwamba ukiwa na hela Dar es Salaam joto hakuna. Kwa sababu kwamba ndugu katoka kwenye tinga huyo full AC, yani hapo ni muda mchache tu alafu anaamsha. Yakaja akasema kwamba ningelikuwa na kalio kama hilo ningelikuwa na ghorofa kubwa sana hapa mjini. Yakaja akasema pia kwamba Lili usikonde, ni hapo Mloganzila tu mambo yote yente yente. Kwa sababu kwamba utajiri hauambukizwi kwa kushikwa makalio. Kwa sababu kwamba la mjini ni nyota dada, unawaona nayo tu, hawana mbele wala nyuma. Yakaja akasema kwamba hopefully na malinda yangekuwa salama. Yakaja akasema pia kwamba mtu ana nyama bado anakula nyama. Yakaja akasema pia kwamba licho kujalia Mola wetu au kutumia vizuri na kwa usahihi.
Yakaja sia kwamba umenena walai, kwa sababu kwamba huyu hajajaliwa na Mola bali na madaktari wa Uturuki na Thailand, kwa sababu kwamba ndio waliomjalia. Mwingine pia akaja akasema kwamba soma maelezo utaelewa. Sasa yeye hakutumia kwa usahihi ndio kaenda huko Thailand.
Siwezi kumwona shemeji yangu akishika, wacha nikushike. Shemeji yangu siwezi kumwacha ashike. Zima nimefundwa, nimelelewa. Wewe ndio usingizi wa swaibu wangu, nikuache unabeba? Hapana. Eh, wekea ndani. Hapana kabisa. Pumziko la ndugu yangu anaitwa Poshi. Siwezi kumwona shemeji yangu akishika, wacha nikushike. Shemeji yangu siwezi kumwacha ashike. Zima nimefundwa, nimelelewa. Wewe ndio usingizi wa swaibu wangu, nikuache unabeba? Hapana. Eh, wekea ndani. Hapana kabisa. Pumziko la ndugu yangu anaitwa Poshi.
To the city streets, we began to feel the fire.
Siwezi kumwona shemeji yangu akishika, wacha nikushike. Shemeji yangu siwezi kumwacha ashike. Zima nimefundwa, nimelelewa. Wewe ndio usingizi wa swaibu wangu, nikuache unabeba? Hapana. Eh, wekea ndani. Hapana kabisa. Pumziko la ndugu yangu anaitwa Poshi.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.